Somo letu la leo tunazungumzia al-istinja'u wa adabu qadhi al-haja, kustanji na adabu za kukidhi haja. Ndugu zangu Waislamu, ibada ili iweze kukamilika basi utoke huko Baitul Khalai msalani, utoke vizuri. Ukitoka vizuri kule utakuja birikani kupata udhu wako, na mwisho utaingia kuja kumsujudia Allah. Sasa kule ukifeli, yote yamefeli. Udhu utatawadha hauna maana yoyote, swala utakayoswali haina maana yoyote. Kwa hivyo ni somo ambalo kwamba ni muhimu sana kwa Muislamu kujua namna gani anapoenda Baitul Khalai, nyumba ya maji, chooni kule, ajistiri namna gani. Wal istinja'u, na kustanji, wajibun, ni lazima. Unapokuwa umekwenda kukidhi haja, baada ya kumaliza kukidhi haja, iwe ni sehemu zilizozoeleka ama sehemu za dharura, kustanji ni lazima. Min khurujil bauli wal ghaiti, kutokana na kutokwa na haja ndogo au haja kubwa. Kwa hiyo istinjai ni sehemu mbili, kupitia haja ndogo ama haja kubwa. Haja ndogo min qubuli, haja kubwa min aduburi. Haja ndogo inatokea tupu ya mbele, lakini si kwamba lazima haja tu, chochote kitakachotoka kupitia hiyo tupu yako ya nyuma ama ya mbele lazima kwenda kustanji, isipokuwa upepo tu ndo huwezi kwenda kustanji, kwamba umetoka na upepo kwamba uende kwanza ukastanji halafu ndio baadaye utawadhe. Japo kuna watu wanafanya hivyo, wapo. Ukitoka na upepo jama, huwezi kwenda kustanji, lakini vingine vikitoka lazima uende kule. Mafumo? Mfano kuna wadi, madhi, tunavijua hivyo. Pia ukitokwa na vitu kama ile ni najisi, lazima ukastanji. Wadi ni maji ambayo kwamba hutoka meupe, hutoka kwa sababu ya mulaaba. Umecheza labda na mwanamke, kuna maji huwa yanatoka, tofauti na manii. Yale maji ni najisi yale. Mafumo? Kwa hiyo lazima ukastanji kule. Na kama nguo yako pia imepatwa, lazima uioshe na ile sehemu. Lakini kuna na madhi pia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema wal istinja'u, na kustanji, wajibun, ni lazima, min khuruji albauli wal ghaitin, kutokana na kutokwa na haja ndogo au haja kubwa. Wal afdalu, na ilo bora zaidi unapostanji, bimaana stanji haiji kabla hujakidhi haja, umeshamaliza kukidhi haja. Na kuna wengine hawamalizi, maliza kukidhi haja. Maanake usije ukaanza kustanji hali ya kuwa bado unahisia, bado haja ndogo inaendelea kutoka, bado haja kubwa inaendelea kutoka. Hakikisha. Maanake kuna taratibu ambazo kwamba ukizifanya unajua hapa sasa nimemaliza kabisa, haja kubwa haitoki wala haja ndogo. Mfano, unapokidhi haja ndogo lazima uhakikishe umekamua dhakari yako vizuri, tupu yako vizuri. Kwa upande wa mwanamume huwa anaanza kukandamiza, anapitisha kidole. Baada ya mkojo umeshakatika, anapitisha kidole chake kikubwa hiki kuanzia mwanzo wa tupu yake ya nyuma, analeta moja kwa moja mpaka anakuja kumalizia kwenye kichwa cha dhakari, akihakikisha kwamba haja ndogo imekwisha yote. Na kama ni mwanamke anabinya kuanzia kwenye kitovu chake kwenda chini kuhakikisha mkojo umeisha.
Lakini pia haja kubwa lazima uhakikishe kwamba umejikaza, uhakikishe choo kimetoka chote. Usistanji hali ya kuwa choo bado unacho. Anasema wal afdalu, na ilo bora katika kustanji, ayastanjia bil ahjari, kwanza ustanji kwa mawe, thumma yutbi'uha bil ma'i, kisha baada ya mawe ufuatishie kwa maji. Sasa isije ikawa ndo tumesema kwamba bora ni mawe halafu ufuatishie maji, kesho tukakuta vyoo vimeziba kule Waislamu, kwamba kesho kila mmoja anakuja uwai na mawe yake matatu matatu, vyoo havitoingilika Waislamu. Ilo bora ni kutumia kustanji kwanza kwa mawe, kisha ufuatishie kwa maji. Lakini pia uzingatie na mazingira ulionayo, uko sehemu gani? Yaani uko ndani ya choo chako cha ndani kwa ndani, alafu kachukua mawe huko ulete ndani, utaonekana mtu wa ajabu wewe. Msikitini kama hapa sehemu safi ambavyo kwamba uchafu utolewa kwa maji, utoke uende barabarani uokote mawe madongo ndio ulete pale, unakuja kutuharibia vyoo. Hii inamaanisha ya kwamba yawe kustanji ni kutumia vitu viwili. Yawezekana maji yawezekana yapo au hayapo, yawezekana pia kutumia mbadala wa maji. Mbadala wa maji ni mawe, lakini watu wakaenda mbali zaidi. Leo toilet nyingi, vyoo vingi, ukienda mahoteli mengi kuna maji na kuna toilet paper, ndivyo sivyo? Maanake ni vizuri zaidi sasa kwa sehemu kama hiyo ukaanza na ile toilet paper alafu ukaleta nini? Maji. Maanake ile toilet paper haizuii choo kuziba, kisha ingia ndani ya maji inaenda kuyayuka yote. Kiingia choo cha namna kama hiyo, basi wewe utakuwa umepata vyote viwili. Maanake ile toilet paper inasimama masimamo ya jiwe. Wayajuzu, na inafaa ayaqtasira ala almai, kufupisha kwa kutumia maji tu basi inatosheleza. Uko maeneo kama haya mazuri kabisa, achana na madongo yako, mawe haina maji yote. Au ala thalathati hajari, au ukiamua kufupiliza pia tosha, ukafupiliza kwa kutumia mawe matatu. Mawe matatu yunqi bihinna almahalla, mawe ambayo patatakasika, pataswafika, bihinna, kwa kutumia mawe hayo, almahalla, mahali panapotwarishwa pale. Kama endapo haya mawe matatu unayotumia, umeacha maji, umeamua kujikita katika toilet paper ama katika mawe, kustainji tupu yako ya mbele ama tupu yako ya nyuma, sio? Basi haya mawe matatu yawe na uhakika wa kusafisha najisi mahali pale ambapo kwamba imetokea. Lakini pia yawezekana hata jiwe moja ukatumia likahesabika kwamba umetumia mawe matatu, lakini jiwe lenye ncha takribani 4, ukatumia nchi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile moja ni nchi ya kushika ile. Na katika kustanji kupitia mawe kuna sharti zake na kanuni zake. Kwa hiyo inawezekana ukapendelea maji, lakini pia angalia na mazingira uliopo ni sehemu gani. Sehemu kama hizi ni maji, usilete habari zingine kwenda kutuletea kutujazia mawe chooni kule. Fa idha arada al-iqtisara, huyu mwenye kutawadha anapotaka kufupisha ala hadihima, kutumia moja ya vitu hivi viwili, falmau afdalu, basi maji ni bora zaidi kuliko nini? Asili ya tohara ni maji, vingine ni vya dharura. Kama ilivyo katika kutawadha kuna tayammum. Tayammum ni udhu wa dharura, asili ni maji. Kwa hiyo na katika istinjai asili ni maji. Maji hakuna, ndo hakuna kwenda toilet. Utaenda toilet, kuna matoilet paper hayo, kuna mawe, kuna madongo na vitu mbalimbali vinavyosimama masimamo ya jiwe.
Minal jamidati, kutokana na vitu vikavu lakini visio vibichi. Lakini unapokuwa unastanji kwa mawe sasa, maanake leo yawezekana somo letu tunalileta kwenu, uko msikitini maji yapo, uko porini maji huna na unahitaji ukidhi haja, unastanji vipi? Wa shartu listinjai bil hajari, sharti la kustanji kutumia mawe au vitu vyovyote vinavyosimama masimamo ya mawe, toilet paper na vingine, sharti lake ili ikubalike, kwanza, alla yajifa al-khariji najisu. Sharti la kwanza, ile najisi iliyotoka isiwe imekauka. Yani ili uruhusiwe kutumia hii toilet paper au hili jiwe au hichi kitu kikavu, ile najisi iliyotoka kama ni mkojo, kama ni haja kubwa, isiwe tayari imeshakauka. Bimaana ya kwamba ikiwa imeshakauka tayari, hapo yanalazimu maji. Hata kama utaifuta ikatoka pale, utakuwa bado wewe una najisi. Baadaye maji yakija, itakulazimu sasa ukatawadhe, ukastanji kutumia maji, isiwe imekauka najisi hiyo. Sharti ya pili, wala yantakila ala mahalli khurujihi, najisi ile isiwe imehama sehemu ilipotokea pale. Ikiwa ni haja ndogo, ili uruhusiwe kutumia jiwe ama toilet paper, basi isiwe imehama ikavuka kichwa cha tupu yako, kichwa cha dhakari. Hiki ndio kichwa cha dhakari. Sasa ule mkojo kama utapitiliza kichwa cha tupu yako, basi wewe hata kama maji hakuna, kausha tu ili usinajisishe nguo yako, eh? Lakini baadaye ukipata maji lazima ukaoshe, ukastanji kwa maji, kwa sababu sharti lilikosekana. Mafumu, eh? Vivyo hivyo katika haja kubwa, isiwe ile najisi imetapakaa ikavuka safhataini au safhatuka, mbawa zako, mbawa maanake zile kuta za tupu yako ya nyuma zikatapakaa na pembeni kabisa vile. Sifa ya kustanji kwa toilet ya mamawe na vitu vingine itakuwa imetoka. Hivyo basi upo katika mazingira ambayo maji hakuna na najisi imetapakaa, unafanyaje? Ikaushe vizuri itoke, ili usinajisishe nguo yako. Basi ukipata maji itabidi uje ufanyaje? Ustanji sasa kwa maji ile sehemu ambayo kwamba ulikausha na hayo matoilet paper yako. Wa alla yantakila an mahalli khuruji, isiwe imehama najisi ikatoka sehemu ambayo kwamba ilipotokea. Wala yatraa alayhi najisun akharun, wala isitue juu yake najisi nyingine. Mfano, unajisaidia sehemu yenye maji, wakati unajisaidia, wakati kinyesi kinashuka kimepiga chini kwenye maji pap, halafu yale maji ya chini pale ya najisi yale yakaruka tena yakaja yakagusa sehemu pale ilipotokea pale. Sifa ya kujitwarisha kwa jiwe ama toilet paper imeshatoka hapa, haiwezekani tena. Itabidi sasa ilazimu maji uyapate maji hapo. Waislamu tunaelewana uzuri, eh? Na sharti ya mwisho, fa in intafa shartun min dhalika, kama litakosekana sharti moja tu miongoni mwa hayo masharti tulotaja, taayyana almau, hapo italazimu kwamba ni lazima utumie maji. Tulikuwa tukizungumzia istinjai. Istinjai ama kujisafisha huwa kunatumika vitu viwili, maji au mbadala wa maji ambayo ni mawe, madongo na matoilet paper na vitu mbalimbali vikavu, lakini sharti tu visiwe ni vitu vitukufu. Unachukua chakula unajitayarishia nacho, haramu hiyo, haifai. Lakini pia nikuulize swali wewe Muislamu, mfano ndio umeingia sasa, unakojoa, umefika barabarani, uko safarini, unakidhi haja yako, maji una, umechukua dongo, mfano umekojoa, unajisafishaje pale? Ni mkono gani unashika tupu yako na ni mkono gani unaosafisha najisi? Naam. Mkono wa kushoto unashika zakari, eh? Alafu wa kiume Maanake wa kiume ikiwa ndo unazunguka, maanake ni sawasawa na kusema unajistanji kutumia mkono wa kulia. Mafumo eh? Wa kulia utashika tu, halafu wa kushoto ndo na kuja kufuta ile. Asili ya na kanuni ya kustanji ni kutumia mkono gani? Wa kushoto. Iwe kwa mawe, iwe kwa maji, ni mkono wa kushoto. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunazungumza adabu za kukidhi haja, na moja kwa moja tukaingia katika masala ya kustanji. Tukaambiwa kwamba walistinja'u wajibun, kustanji ni lazima, min albauli walghaiti, kutokana na haja kubwa ama haja ndogo. Kwa hiyo ukitokwa na haja ndogo, haja kubwa, lazima kwenda kustanji. Wal afdalu, na ilo bora zaidi katika kustanji, ayastanjia bila hajari, ni kustanji kwa mawe au mama au ma yaqumu maqamahuma, au kwa chochote chenye kusimama makamu ya jiwe, udongo, toilet paper na vitu vingine vikavu mbalimbali, sharti tu visiwe vitu vitukufu. Sema wal afdalu, na ilo bora zaidi, ayastanjia bila hajari, ni kustanji kwa mawe, thumma yutbi'uha bilma'i, kisha afuatishie kwa maji. Hatumaanishi kwamba Waislamu kesho mje na mawe mjaze vioni kule, hapana. Angalia na mazingira uliopo bwana. Sio katuharibia vioo vyetu hapa. Kisa Sheikh alisema tuje na mawe kwanza. Mafumo mabaya hayo. Wayaqtasir wayajuzu, na inafaa ay yaqtasira ala alma'i, inafaa katika kustanji mtu akafupiliza kwa kutumia maji tu kama namna tunayofanya huko, inafaa. Au ala thalathati hajari, au kwa kutumia mawe matatu tu. Hapa kutakata, ongeza witri witri. Matatu hajasafisha, ongeza mawili afike matano. Matano hajasafisha, saba. Saba bado tisa, witri mpaka mwisho. Yunqi bihinna almahalla, mawe ambayo patatakata kwa sababu ya kutumia mawe hayo pale mahali ilipotokea najisi. Fa idha arada aliqtisara, mwenye kustanji akitaka kufupisha, ala hadima, kutumia moja kati ya viwili hivyo, maji na mawe, falmau, basi kutumia maji afdalu, ni bora zaidi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Somo letu la leo tumekumbushana machache haya, lakini mlango wetu bado unaendelea juu ya habari za istinjai. Kufuatana na muda wetu tufike hapo insha Allah. Allah akituafikisha kesho na siku zinazofuata tutakuja tuendelee na mlango wetu unaozungumzia habari za kustanji pamoja na adabu za kukidhi haja. Bado hatujazungumza hata mtu anapoenda msalani pale, unakaje pale msalani ukishafika? Yaani ndio wewe nakuuliza wewe Muislamu, ukifika pale unakaje? Unaweza kuniambia? Ili upate ile suna ya kukidhi haja pale, unakaakaje pale? Au ndio vile unafika pale unajibwaga tu basi ndio uko hivyo hivyo basi. Kuna hata utaratibu, ifika pale kaa hivi kwa sababu maalumu, hii ndio inakuwa suna. Tutayazungumza inshallah kesho. Mwenyezi Mungu atubarikie. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, walhamdulillahi rabbil alamin.